Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania itaendelea kuisaidia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika misingi yake mikuu ambayo iliyojiwekea ya kuhakikisha kwamba utaifa wetu na amani yetu ndiyo vipaumbele vyetu kama Watanzania. Katika safari yangu niliyosafiri katika nchi hizo, hasa Korea na Iran, tumejifunza mambo mengi sana ambayo wenzetu wamekwisha yaonja na hawataki kuyasikia. Hawataki kusikia kabisa uvunjifu wa amani. Hawataki kusikia kabisa vita, kwa sababu wameona athari yake. Vita haina macho. Sisi baadhi yetu huwa tunajaribu au kubip machafuko, magomvi, uchochezi, lakini tuwaangalie wenzetu ambao tayari wamefikwa na mambo hayo. Tutaona kwamba na tutajifunza kwamba vita ni kitu hatari sana. Na sisi kama Watanzania tuendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ameendelea kutufanya kuwa tunasikilizana, lakini si kusikilizana tu, bali tunavumiliana. Wakristo na Waislamu tunaendelea kuvumiliana, na tusiruhusu hata kidogo uchochezi wa namna yoyote ile, udini wa namna yoyote ile. Ni vitu ambavyo ni hatari sana. Tanzania tuiache iendelee kuwa ni kisiwa cha amani. Huu ni mkataba ambao tulio saini na HWPL juu ya namna tutakavyofanya kazi kati ya JMAT pamoja na HWPL duniani.
Mheshimiwa Mwenyekiti ameitengenezea nchi yetu heshima, lakini jumuiya yetu ya maridhiano na amani ameitengenezea marafiki wengi kimataifa ambao tunaweza kushirikiana nao na masuala mbalimbali yanayohusu amani ya nchi yetu, lakini amani ya dunia nzima pia. Mheshimiwa Mwenyekiti alirudi nchini tarehe 4 mwezi wa 10 2023. Sisi viongozi wenzake wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumempokea na tunashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wetu kwa heshima kubwa ambayo anaipatia chombo chetu, anaipatia nchi yetu, anaifanya nchi yetu iendelee kuwa katika umoja wa nchi duniani zinazoshughulika na amani ya dunia.
Kutokana na ziara yangu niliyoenda Korea, kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana. Na kama hujaenda ukaona, hautojua nini maana ya amani. Yaani tulipita kwenye museum, tumeona watu waliokufa, na kwa upande wangu mimi mwanamke nilipata mafunzo na bado naendelea kupata mafunzo na IWPL kuhusu amani, kwa sababu wao imewakuta na wamejua kitu gani kilichotokea, mauaji. Na upande wa wanawake tunaoathirika mpaka sasa hivi, na tunaoathirika ni wanawake sana ukianza vita, wanawake na watoto, kwa sababu mwanamke anashika vitu vyote, anamshika mume, anaumia kwa mume, anaumia kwa mtoto, anaumia kwa maisha yake aliyoyatengeneza, aliyoyaharibu. Kwa hiyo nina mambo mengi ya kuelimisha wanawake kuhusu vita na tuwe na amani. Maanake amani ikivurugika, mtu wa kwanza ni mwanamke.